Na kunileta hapa wakidhani kwamba nina la kusema, lakini kusema ukweli ni mazoea tu ambayo ndugu zangu mmenizoesha, lakini kwa kweli la kusema sina. Lakini kitu kikubwa sana ambacho ningependa tuzingatie kwamba tunachopaswa kujua ni ile mada aliyozungumza Sheikh Othman Michael pale Mwenyezi Mungu aliposema, nitakupeni mitihani katika kila jambo, utapata mitihani mbalimbali. Maana yake ni kwamba katika kila hatua na eneo la maisha yako lenyewe lina mtihani. Hakuna mahali ambapo hapana mtihani. Mpaka unapopewa chakula kadhalika unakula na penyewe ni mtihani, kwa sababu tumeshafundishwa na madaktari kwamba uchote tonge la saizi yako, lakini jitahidi utafune vya kutosha ili kusaidia mmeng'enyo kuwa rahisi. Lakini kwa sababu ya mtihani wa njaa ulionao, basi unafakamia kikija chakula na ukiona pa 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 bila utaratibu mzuri. Kwa hiyo mtihani umekufanya ukutoe kwenye njia. Sasa mtihani tulionao leo hapa, hebu jiulize, kama majibu haya angeyatoa mke wako wewe, sijui ungefanyaje au ungekuwa kwenye hali gani? Inasemekana, na bahati nzuri nimesimuliwa na kakangu kipenzi wa ndani humu humu kwenye Busati. Nimesimuliwa kisa kizuri sana mashallah. Na ndugu zangu, hatua hii au kipande hiki ambacho mara nyingi nimekuwa nikikizungumza mimi au mwingine, ni eneo ambalo linatupa nafasi ya sisi kuupa ubongo wetu uwezo wa kutafakari na kujua. Na tafakuri ni miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza sana ndani ya Qur'ani, kwamba nyinyi hamtafakari, nyinyi hamzingatii na mambo kama haya. Kwa hiyo hiki kipande kinakupa nafasi wewe uweze kutafakari kwamba haya mambo yapo katika ulimwengu, yaliponitokea mimi nilifanyaje, au kama hayajanitokea nitafanyaje? Kwa sababu ni mambo ambayo yapo katika ulimwengu. Na yako mambo ndugu yangu, muombe Mwenyezi Mungu yasikufikie, na yakikufikia basi kuna uwezekano ukafa kwa sababu ya hilo jambo, au ukakonda sana kwa sababu ya hilo jambo, mpaka watu wakahisi bwana, huyu jamaa kaliwa na mchwa ama namna gani, kutokana na jambo ulilosikia. Ndiyo maana kuna mtu kaandika katika gari yake akisema hivi kwamba mambo mengine bora ya tusiyasikie ili tubaki na amani, tuishi na amani, kwa sababu ya ukiyasikia mengine ni changamoto kwa kweli. Mfano mzuri ni huyu mke aliyemjibu huyu mumewe. Huyu mumewe inasemekana alikuwa na tabia kwamba watoto wakikosea hana njia nyingine ya kurekebisha ila fimbo. Basi jambo hili kumbe lilikuwa likimkera mkewe yule, akawa anatafuta njia gani ya kufanya watoto wangu wasiendelee kupigwa. Uwezo wa kumzuia mumewe asipige watoto hana. Na inasemekana huyu mke aliolewa akiwa mdogo, hakuja na mtoto mwingine pale nyumbani. Kwa hiyo watoto 6, 7, 8 walioko pale wote ni wa baba huyu ambaye anawapiga. Sasa siku moja akaona, acha nimuondolee uvivu huyu. Basi watoto wakafanya makosa, akaanza kutandika bakola za haja, anasema. Basi wakati anaendelea kupiga zile bakola, mke kasema maneno haya ambaye na wewe nataka uyatafakari, kama ungesemaje au ungechukua hatua gani au ungekuwaje. Mke akasema hivi, unapopiga watoto uangalie, kwa sababu wengine si wako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallu ala nabi.